Watumia wapinzani wenu ambao walikuwa wanasema hamtoshinda siku ya leo.
Mimi nawapa salamu, wasubiri Kigoma, itakuwa 3-0 Kigoma.
Wanasema Yanga walikuwa hawaiamini timu yao, Yanga wanamuogopa Morrison. Pengine siku ya leo mnataka kuwadhihirisha
Manara anawapotosha akili.
Nani?
Manara anawapotosha akili. Anawaambia Yanga ni timu ndogo, sisi ndo baba lao, sisi ndo waanzilishi wa timu.
Tunakwambia hivi.
Nini?
Sio Manara, Manyara.
Manyara anawapotosha.
Dada, asante sana. Ona mfumia kuombea ndagie mizimu gesa. Wazazi wangu leo wamenibariki kutoka Mbeya. Kwa ushindi kwetu ulikuwa lazima. Tunawasubiri Kigoma. Mimi ni mwenyekiti wa Tukuyu Stars. Leo nimewakilisha kisawa sawa kutoka Tukuyu Busokelo. Asante.
Fresh.
Leo ushindi wa leo bado una mbio za ubingwa.
Sisi tunakwambia hivi, walichokibeba tarehe 8 leo wamekikalia. Hii Yanga sio Yanga story kama walivyokuwa wao. Yanga tumejipanga kushinda, Yanga tujajipanga kwenye ushabiki wa Manara kama walivyokuwa Manara. Kwa maana hiyo tunawaambia walichoikalia leo wataenda kuikalia tena huko Kigoma. Kwa tunawaambia hivyo tunasema.
Mimi nasema hivi, kwanza Simba ndio timu ambayo nimefunga magoli mengi tangu ligi kuu ianzishwe, magoli 104 mpaka leo hii. Simba ndio timu ambayo nimefunga mechi nyingi kuliko timu zote. Simba mimi haniwezi hata iweje. Simba ni mtoto kwetu sisi. Simba ni mbovu tu. Simba hatuwezi. Simba hatuwezi. Hata sisi tucheze wanne, Simba hatuwezi. Mechi ipigwe wiki nzima mfululizo, Simba hatufungi sisi.
Simba ni kibonde.
Bado zipo, bado zipo, bado zipo. Mimi najua sasa, umesikia? Mtani ameshapata mhao. Mechi zilizobakia anapoteza. Mimi bado nakuwa bingwa msimu huu. Mimi nakuwa bingwa msimu huu, bado bingwa upo. Mtani amepata mhaho. Mtani ana haha. Mtani ana haha mtani. Saizi ana haha mtani.
Watoto wadogo, watoto wadogo tucheze nao.
Hatuwezi.